Mzima? Muba, malizana naye, kuna kitu naenda kuchukua.
Mambo vipi mambo?
Sana Salim.
Hey, niambie. Shwari. Asante sana bwana.
Nafurahi sana kukuona. Hai.
Salama, long time unajua.
Muda mrefu sana, niambie.
Muda mrefu salama.
Mm.
Wakati yuko East Africa Radio.
Mm.
Mimi nilikuwa ITV pale.
Ya, ndio.
Tukigongana sana wakati wa
Ah, bana huyu jamaa huyu.
Jamaa anatunyoshaga sana.
Ay, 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 huyu jamaa anatunyoshaga sana huyu jamaa.
Sasa Bwana Salim, sisi tunazo mbili na wewe tunajua kwamba unazo mbili.
Eh.
Mimi nawapigia saluti.
Na sisi pia on a serious note, yani sana respect.
Kazi.
Alafu bahati nzuri ni kwamba mimi nakufahamu zamani. Tulikuwa tunafanya kazi kwenye jengo moja.
Nilikuwa namwambia Buba.
Yeah.
Ndio kanidokezea kidogo tu.
Ehe. Mi nataka uniambie Salim, hata siku moja wakati tunapishana pishana mle ndani,
Nishaikupa lifti.
God. Au kunishikashika paja lakini unajifanya kama unategea hivi alafu kitu.
Kupa lifti nikaenda kukushusha Victoria. Nakumbuka
Yeah. Da, zamani sana. Okay, acha niendelee na swali langu. Ulishawahi kufikiria kwamba utakuwa sehemu ambayo upo sasa hivi wakati tunapishana pishana mle ndani?
Nilikuwa nataka sana. Ndoto zangu zilikuwa siku moja kufanya kazi kwenye shirika kubwa sana. Wakati nafanya kazi radio, nilikuwa nafikiria zaidi kufanya kazi BBC. Na wakati nafanya kazi ITV wakati ule, nikifikiria zaidi kama nitafanya kazi kwenye TV, nilikuwa nikifikiria sana nilikuwa nitaishia CNN. Sijui kwa nini, na hata bosi wangu akisikia nilikuwa nawaza CNN na niko BBC sasa hivi.
Nice man. Yeah, why not? Why not? Dreams too.
Lakini ndo nilitaka sana kuja kufika kwenye mahali ambapo nimefika sasa hivi, na nimefika, pengine naona bado labda sijafika ambapo nilikuwa nataka hasa.
CNN maybe.
Inawezekana. Kwa hiyo safari bado ni ndefu na malengo tunajiwekea kwenye maisha na tunapoyafikia nadhani tunataka changamoto zaidi na tunayaongeza tena malengo. Yeah.
Wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi pamoja na kuwa nafanya news, lakini nafikiri hata sehemu moja ya kitu ambacho kimefanya kipindi chetu kimekuwa maarufu sana, kwa sababu pamoja na kuwa tunafanya habari, lakini tunaziweka tunaziwasilisha katika njia ambayo nyepesi naweza kusema.
Nyepesi.
Kwa hiyo mimi huwa napenda kutizama vitu hata kama ni vitu serious, lakini navitizama unaweza kuvitizama kwa njia ya mzaha na kuona kama unaweza unatizama kwa jicho lingine. Kwa hiyo kama siangalii habari mimi utanikuta naangalia vipindi vya vichekesho, unajua Comedy Central, mpira, tennis, you know, na
Hapo hapo una ugumu gani mnapokuwa mnaandaa?
hamna ugumu, habari ni zile zile. Unajua kwa habari haitabadilika. Nafikiri ni jinsi ya uwasilishaji,
Approach.
Unavyoifikisha eh.
jinsi ya kupresent unavyoiwasilisha. Kwa hiyo
Samahani kidogo. Huyu anaitwa Awilo. Ni mwenzetu hapa.
Habari za leo.
bana,
Nahisi alikotoka umeme umekatika. Msamehe tu. Anaishi mbali kidogo. Karibu kaya.
Hata kunishtua wanangu.
Usitue kazi.
Tukushtua vipi sasa wakati kila mtu
You guys are
Nenda kae pale pembeni
anahusika kwa kusikia?
why are you holding this trophy?
yake. Tulikuwa tuna huyu jamaa si anatunyoshaga.
Ah, mzee ashatuchezesha sana miswaki sana huyu jamaa.
Sana sana miswaki ya kutosha.
Tumeona kuna challenge gani ulizokutana nazo?
Amen.
Na hakika kumekuwa na changamoto nyingi, lakini siri ambayo mimi nimeiona na ni kitu ambacho labda kimenipeleka mbali ni kujituma kusema kweli, na kufanya kazi bila kuchoka na kutoacha kujifunza kila siku. Kabla sijaanza hata utangazaji wa radio nilikuwa nikisikiliza radio kwa muda mrefu sana, na hata kabla sijaanza kutangaza kwenye TV nilikuwa nikiangalia watangazaji wa TV za ndani ya nchi na hata za kimataifa, na kuangalia na kujifunza kila siku kitu gani wanachokifanya na kuangalia kwa makini kila neno wanalotamka na jinsi wanavyo, kwa mfano wakifanya mahojiano, Labda swali la kwanza analirushaje, au akimaliza mahojiano neno gani la mwisho analomaliza nalo, unaona. Kwa hiyo ni mambo ambayo unajifunza, ni madogo madogo sana, lakini analeta tofauti kubwa sana ukija kuanza kutumia.
Umekuwa ukifanya kazi na Watanzania nguli tuseme kwenye shughuli hizi, na wewe ulienda pale kama kijana, okay, kina Charles Hillary.
Mi bado kijana.
Sawa, kijana. Ulienda pale ukakuta kina Charles Hillary, mtu kama yeye. Wakati ulivyokuwa ITV na Radio 1, alikuweko pale au alikuwa ameshaondoka?
Charles, wakati niko ITV mimi alikuwepo, alikuwa ndio mkurugenzi wa radio, na Charles na mimi tumepishana wiki moja kuondoka Tanzania.
Alikuwepo. Okay.
Yeah, alitangulia yeye wakati ule, lakini alikuwa anakwenda Deutsche Welle Ujerumani, na mimi wiki iliyofuata ndo nilipata nafasi ya kwenda BBC. Unaona, kwa hiyo tulipishana hivyo. Alafu mwaka 2007 ndio Charles akatoka Ujerumani akaja Uingereza. Unajua.
Nchi jinsi ilivyo, wewe umeenda BBC, unafanya kazi BBC kama Mtanzania, na kuna watu pengine wa mataifa mengine ambao mnafanya nao kazi obviously. Kitu gani ambacho unawaambia watu ambao unafanya nao kazi mara nyingi zaidi kuhusu nchi yako?
Kuna vitu vingi, lakini hakuna kitu ambacho kusema kweli najivunia sana na pengine nimefanya nusu na nusu sijamalizia. Nimetaka sana kupanda mlima Kilimanjaro na
Tutaenda wote inshallah. Let's promise each other. Okay.
sawa, tu plan na tuta film, tutatengeneza program nikiwa nimekubeba mgongoni.
Yes. Ah, wapi? Tulikuwa nimebeba mgongoni. Ehe.
Ni kitu ambacho kinanisumbua sana kwa sababu huwa nakutana na watu ambao sio ambao tunafanya nao kazi wa eneo la Afrika Mashariki, lakini kutoka sehemu zozote za ulimwenguni ambao wako pale kwenye jengo, na mnakutana nao, ukisema unatoka Tanzania watasema Kilimanjaro, Serengeti, na kuna watu ambao tunafanya nao kazi ambao wamepanda mlima.
Lakini wewe hujapanda.
Kwa hiyo hicho kitu kinanisumbua mimi sana, lakini kuna mbuga zetu ambazo nilikwenda nikiwa mdogo sana, lakini nilihakikisha safari moja nafanya na maanake kule ukikaa wakati msimu wa likizo holidays, unasikia watu wanakwenda sehemu mbalimbali, na wengine wananunua likizo za Tanzania wanakwenda Serengeti na Manyara. Kwa hiyo na mimi nikahakikisha kwamba siku moja na mimi nakwenda likizo, nakwenda Tanzania, nakwenda porini, ili hata kama nikiwa nimekaa nazungumza, najua nazungumzia kitu gani na naiuza nchi yangu kutokana na mazuri ambayo tuko nayo.
Kitu gani ambayo mengine bado hujayafanya kama hayo ambayo umeyasema?
Kilimanjaro.
Tuzungumzie siasa. Okay, huu ni mwaka wa uchaguzi hapa kwetu. Huu umeonekana ni mwaka ambao una mwamko sana. Ungependa kuona watu ambao wameiongoza hii nchi wakiendelea kuiongoza, ama ni mtu ambaye unafikiria tukiwapa nafasi watu wengine pengine watatupeleka sehemu fulani ambayo hatujawahi kufika?
Mimi nadhani Tanzania imepiga hatua kubwa sana kidemokrasia na jinsi watu wanavyozungumza siasa kwa mara ya kwanza tangu umezungumzia
1995 let's say.
tangu nchi imepata uhuru na tangu siasa za vyama vingi imeanza miaka 20 iliyopita, lakini hii ndio mara ya kwanza kabisa nadhani nakutana na watu na tunazungumza nao na watu wanazungumza siasa. Unaona, nikiwa mwandishi wa habari, nikiwa ITV nafikiri mwaka 2000, nilikuwa sijafika ITV, nilikuwa bado nafikiri Channel 10. Lakini uchaguzi wa mwaka 2000, uchaguzi wa mwaka 2005, nilikuwa 2005 nilikuwa tayari niko BBC. Lakini tulikuwa tukija Tanzania kwenye uchaguzi, unaona kuna mwamko, lakini sio kama
Pengine ulikuwa upande mmoja.
na inawezekana ni upande mmoja, lakini unajua hamna zile siasa ambazo unaona mtu anazungumza macho yanamtoka na jasho linamtoka akizungumza
Kwa hisia.
kwa hisia, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani kimenishangaza, lakini pia kimenifurahisha sana kwa sababu ina maana demokrasia imekuwa sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi pengine kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi kwamba watu hawajui pengine nani atakuwa rais wa nchi. Na kidemokrasia kusema kweli hilo ni jambo zuri sana, ni afya nzuri.
Kwa mtazamo wangu.
Who are you rooting for?
Mimi siwezi kusema niko upande gani, lakini kitu ambacho naahidi ni kwamba nitakuwepo hapa si kupiga kura, sijajiandikisha, sitapiga kura.
Kupiga kura. Umejiandikisha? Ah, okay.
Mimi nitakuwepo hapa kuitangazia dunia kwamba Watanzania wanapiga kura, na kusema kwamba mimi ni Mtanzania na nchi yangu inapiga kura.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitakuwepo hapa kama mwakilishi wa BBC kuambia ulimwengu.
Vijana wengi especially wa Tanzania, tuseme all of Africa, ila mimi sisi tunaongelea Tanzania, wanakuwaga na ndoto kweli za kwenda Ulaya. Kila mtu waga akilala na mimi nikiendaga Ulaya sijui itakuwaje.
Nadhani swali lako ni kwamba vijana wengi wanatamani kwenda Ulaya na nadhani ni kwa sababu ya ile dhana kwamba Ulaya maisha ni mazuri na ni rahisi. Lakini si kweli. Nafikiri kitu ambacho kinavutia zaidi watu pengine ni ile welfare society, kwa sababu mtu anasikia kwamba ukienda unapewa nyumba, kama huna kazi unalipwa mshahara. Ni kweli, lakini mshahara unaolipwa kwa sababu huna kazi ni hela kidogo sana, na unaishi maisha si maisha mazuri kusema kweli
Maisha ya gharama nini?
kabisa.
Okay.
Nataka kuna ruma zipo kwamba baada ya wewe kutoka huko kuna kitu ambacho kimesha kuandaa kuja kufanya kazi huko cha hapa Tanzania.
Si umwambie tu Azam, Azam.
Lazima ya.
Mimi sijasikia hiyo rumor.
Maybe sijaisikia lakini alivyosema nimeunganisha mbili na mbili. Mimi ni mtu mzima kidogo.
Ya, kuna ukweli wowote tuanze kujipanga?
Kujipanga vipi sasa?
Si
Hapa
Kama
tunakupenda, tunapenda sauti yako, ndio maana tunakupigiaga kura. Mimi nakupigiaga kura ujue Kikeke.
Mimi pia nakupigia kura.
I swear, man.
Mimi nakupigia kura. Kitu kimoja niwaambie, wakati Mkasi inaanza miaka 3 iliyopita na Dira ya Dunia ndio ilianza. Tulianza mwezi huu pamoja.
November?
Nyie mlianza November, sisi tulianza August.
Okay.
You know?
I didn't even know that.
Kwa hiyo tumekuwa hewani sawa.
Nice, man.
Ndio maana tunashindana.
Asante sana. Asante sana. Nataka nikuulize maswali.
Mara nyingi
bado hajatuambia kama anaenda Azam.
Oh, sorry, my bad.
Mimi kama nilivyosema hizo ni tetesi. Unajua mimi huwa naandika tetesi za usajili kila siku kwenye Facebook yangu. Unasikia Pogba anaenda Chelsea, unasikia sijui Pedro anakwenda Man U.
Mambo hayaendi.
Yanaandikwa tu kwenye magazeti. Wakati mwingine anakuwa kweli, wakati mwingine anakuwa si kweli. You know.
kitu gani hasa ambacho unakuwa unamisi ukiwa kule?
Jua.
Ajua huyu anajua kuzaliwa Tanzania na kukulia Afrika. Kuna maisha fulani ambayo tumezoea. Mimi nilipokwenda kwa mara ya kwanza kabisa, kusema kweli nilimiss sana maisha ya maskani kama hivi, unajua. Yaani nikaja nikakaa tukapiga story nini nini.
Miogo ya koko, kavu.
Kule sasa kila mtu ana pilika pilika zake, unajua. Na hata kama mtu ni rafiki yako, ukimkuta labda shift yake iko tofauti na kwako, hata ukimpigia simu kaanza kupiga story anakuambia bwana, unajua nini, mimi itabidi ni cheki baadaye. You know. Kwa hiyo kuna maisha fulani ya upweke kule na kama ulivyodokeza chakula pia ni kitu ambacho unakikosa sana. Na siku hizi najua mambo yamebadilika sana, kuna maduka yanauza vyakula kutoka Afrika, kuna hoteli zinapika chakula cha Kiafrika, hata chakula cha Kiswahili. Lakini sasa hapa unatizama tena kuna gharama, huwezi kula kila siku hotelini, unajua. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Kweli.
Kwa hiyo mimi juzi nimekuja nakwambia, nimekuja na Turkish Airlines. Yaani njia nzima nawaza chips mayai. Nimeshuka airport pale, jamaa amekuja kunichukua, nikamwambia bwana kwanza twende Sinza.
Ukonga kidogo. Sinza.
Sinza, jamaa haamini, nikamwambia twende Sinza pale bwana nikachukue nani. Kafika nikamwambia bwana nipigie zege na kuku,
Mayai matatu au?
na kuku nusu wa kienyeji. Yaani hii ndo nikasikia nafuu.
Maskini.
Saa 10 ya usiku.
Are you married?
Yes I am.
Mzungu ama Mswahili?
Mzungu.
Ah, Salim. Kwa hiyo umemfundisha Kiswahili au?
Maskini. Blaza atafanya watu walale wanawaza kwenda Ulaya huko.
Yeah, by the way, kama John alivyosema, mara nyingi wanafikiria kwamba ukienda Ulaya utapata mke mzungu and then kila kitu kitakuwa sawa sawa. But haifanyi kazi hivyo mara nyingi.
No, si lazima. Na nisingependa sana kwenda kwenye details, lakini mimi nilishai kuoa Tanzania.
Details.
Kwa hiyo ndoa haikufanya kazi na nilikuwa nimeoa Mtanzania, unajua.
Kwa hiyo ukaamua kubadilisha mapishi kidogo.
Kwa hiyo yeah, nikaenda tukakutana na mtu na tukaelewana.
Ni wapi huyo mtu?
Ni tena mtu wa kwenu bwana.
Oya?
Eh.
Ah, basi kaushi hapo hapo. Sio tukajulikana kwetu hapa tukaambiwa turudishe passport. Huwa unahofia kitu gani katika maisha yako?
Sijawahi kufikiria hiyo. Sikumbuki kama well, kuna
Hauna uoga wa kitu chochote
sijui kumwogopa Mungu labda.
ambaye humjui wala hujawahi kumuona, lakini una imani kama yupo?
Yeah. Yes.
Okay. Mara ya mwisho kulia lini?
2010.
Okay. Itakuwa ulimpoteza mtu ya?
2010 bana, tena ilikuwa Johannesburg, kombe la dunia.
Oh, ilikuwa ni football ama mtu alikufa?
Hapana, mama yangu ndo alifariki.
Oh, maskini.
Sasa tulikuwa tuko kwenye kombe la dunia, alafu dokta mmoja tulikuwa tumesoma naye alikuwa Muhimbili, akanipigia simu. Akaniambia, unajua bana, akaniambia Salim bana, ndio
Maskini. I'm sorry.
yeah, nikarudi Tanzania. Ilikuwa tuko nafikiri tulikuwa nakaribia robo finali ya kombe la dunia Afrika Kusini, yeah.
I'm sorry. Mwenyezi Mungu amrehemu inshallah.
Amen.
Okay. Kati ya Alikiba na Diamond, unafikiri nani mbabe?
Ngumi.
Hapana. Kila kitu. Na ngumi hawajawahi kupigana.
Wale sio, by the way, sio mabondia wale.
Kwa hiyo hatuwezi kujua. Nani mbabe?
Nisingependa kuchukua sides kusema kweli. Mimi naheshimu kazi zao sana na wote nimefanya nao kazi. Alikiba sijawahi kufanya naye interview, lakini nakumbuka tulishapanga tukakubaliana kabisa tufanye interview, halafu kuna akapata safari. Mimi nilikuja Tanzania nafikiri tukapishana, yeye akawa amekwenda Uingereza.
Okay.
Na Diamond pia alipokuwa anakuja Uingereza nikamwambia ukiwa na nafasi tafadhali njoo kwenye kipindi chetu. Akakubali na akaja tukafanya naye interview. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kama mwandishi wa habari ambaye pia napenda kukuza muziki wetu wa Tanzania, na nasema kwamba mimi sichukui upande wowote, wote naheshimu kazi zao sana na wana mashabiki wengi sana.
Muziki wetu.
Na kwangu mimi ni jambo la kujivunia kusema kweli, kwa sababu
Vijana ambao wanaibuka kwenye utangazaji, kitu gani hasa wazingatie?
Nilikuwa sijamaliza maswali yangu ya kizushi Muba, lakini umenichukulia pause.
Okay, hata kitu gani
Endelea lakini nitarudi.
Endelea.
ambacho wanatakiwa wazingatie sana vijana ambao wanachipukia kwenye utangazaji?
kwa vijana wanaochipukia ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba wanajifunza kila siku, na kama unasikiliza kituo kimoja basi hakikisha unasikiliza na kingine na kingine na kuendelea kujifunza kila siku.
Okay. Nataka tuzungumzie kwako wewe. Inakuwaje kwamba wewe unaongea Kiingereza kizuri sana tofauti na Watanzania wengi?
Na nikasema
Mimi nasema. Where did you go to school?
shule ya msingi nilisoma shule ambayo walikuwa wanafundisha Kiingereza zaidi.
Okay.
Unaona, nilisoma shule moja inaitwa Arusha School, Arusha. Kwa hiyo pengine ndio nilipata msingi hapo, lakini sekondari yote na mpaka chuo nimesoma kwa Kiswahili. Lakini kitu ambacho nasema ni kwamba lugha inahitaji sana mazoezi. Lugha yoyote ile, hata Kiswahili. Na kuhakikisha kwamba unasoma sana vitabu. Vitabu vinanyosha sana, hata vitabu vya hadithi tu vinanyosha sana lugha. Na pia kama nilivyosema, siachi kusikiliza. Kwa kazi ambayo tumepewa sasa hivi na jinsi BBC ambayo ilipofika hivi sasa, ukitumwa kwenda kufanya kazi mahali popote pale, kwa sisi tunatoka kwenye idara za idhaa hizi, unatarajiwa kupeleka taarifa kwa lugha zaidi ya moja.
Mm.
Kwa Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba unafanya mazoezi ya lugha ambayo sio lugha ya mama, kuhakikisha kwamba unapozungumza na dunia
Ikuelewe kabisa.
ikuelewe na uepuke kuchapia. Si kwamba hatuchapii, na ni jambo ambalo pengine linategemewa kwa sababu watu wanafahamu kwamba Kiingereza sio lugha yetu ya kwanza, lakini sio kisingizio basi
Cha kuchapia.
cha kuchapia na kuboronga.
Leo umekuja hapa kwetu, huwa unafanya kazi kwenye BBC, tunaona tu kwa nje jengo nini, studio ndani, yani hatari sana. Lini unafikiri tutafika huko sisi kama Watanzania na teknolojia yetu? Tofauti iko kubwa kiasi gani?
Mi sioni tofauti kwa sababu mi nafikiri tumeshafika. Nikiangalia hapa tulipo hii leo, kusema kweli nimefurahishwa sana kuona
Asante.
na saluni hii. Kusema kweli ni kwa sababu unajua kitu si vitu vya gharama sana, lakini ni kama ile misingi inafuatwa, fahamu. Kwa hiyo kwa mfano hapa taa zipo za kutosha, kamera ziko za kutosha, na kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo kwenye vinafaa kupigwa picha, unajua ndio vinavyofaa. Kwa hiyo hata sisemi kwamba hata set yetu yenyewe ambayo tunafanyia Dira ya Dunia si kwamba ina makorokoro mengi sana. Ukitizama kwa karibu, kuna meza na kiti. Background ni wanaita natural. Unaona watu wakipita kwa sababu nyuma ni chumba cha habari, you know.
Cha habari, okay.
Kwa hiyo ni ya kawaida kabisa. Kitu kinacho fanya kipindi kiwe bora ni kwa mfano taa hizi, sauti, unaona, upigaji picha na ukataji wa zile picha, kunakuwa na bidhaa bora kabisa. Kwa hiyo mimi nasema nadhani tumefika. Kuna mambo madogo sana ya hapa na pale ya kurekebisha, lakini nafikiri tumeshafika, tuko sehemu nzuri sana.
Tuko sehemu nzuri. Ushakutana na Gary Lineker?
Gary sijakutana naye. Gary, unajua studio za michezo ziko Salford, Manchester, na sisi tuko London.
Okay. London. Ukienda basi msalimie sana. Sikukutana naye. Naomba umpe busu nini? Hata la hapa tu. Utamwambia kutoka kwangu, okay?
Sawa sawa, Gary Lineker nitamfikishia.
Aya. Gary Lineker. I love him a lot. Mara nyingi TV za kimataifa, especially CNN, imekuwa ikifanya makosa sana kuhusu siasa za kwetu, ramani za kwetu, jinsi ambavyo tunaishi na vitu kama hivyo. Hivi karibuni Obama alienda Kenya na kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo CNN walikuwa wamezungumza kuhusu Kenya na Wakenya wakachora mstari. Lakini kubwa zaidi, kuna siku CNN ilitoa ramani ya East Africa, afu ikaonyesha kwamba Uganda ndo Tanzania. Vitu kama vile vikitokea, kama ushawahi kuona kikitokea, na kama kitu kama kile kikitokea, nani anakuwa kulaumiwa? Na mle ndani, kwa sababu wewe unafanya kazi kwenye shirika la kimataifa, mtiti unakuwaje?
Nadhani mi sitaweza kuzungumzia kitu hicho ambacho umekitaja, lakini kwa shirika ambalo mimi nalifanyia kazi, kila kitu kinafanywa kwa makini sana, na kama mtu ana wasiwasi na jambo lolote, watu wanaenda kuuliza, kwa sababu sio kitu cha aibu kuuliza.
Kuuliza ndo kujua.
Na nasema hivyo kwa sababu kwa mfano kuna taarifa inahusu eneo la Afrika ya Mashariki na hiyo taarifa inafanywa labda na watu kutoka chumba kikuu kile cha habari. Jinsi tunavyofanya kazi, mwandishi huyo atatoka na kuja idhaa ya Kiswahili kwa mfano na kusema nashughulikia taarifa hii, hebu itizame, kuna makosa yoyote, kuna kitu chochote ambacho labda sijakiangalia vizuri, labda kuna herufi nimekosea. Kwa hiyo nadhani hiyo kwetu sisi inasaidia sana, na sisi misingi ya BBC ni kuhakikisha kwamba tunafanya Fanya utafiti kuhakikisha tunatoa habari ambazo ni za ukweli na ndio maana ukiangalia BBC imekuwepo kwa miaka 80 sasa na imejijengea jina kutokana na kuhakikisha kwamba hakuna kukurupuka. Na jambo la kwanza ukifika BBC unafundishwa kwamba usikurupuke, ukisikia tu kitu
Usiseme mpaka kihakikishwe.
kihakikishwe mara labda hata mbili, yani mara zaidi ya moja kwamba hiki kina huu ni kabisa.
Huu ni ukweli ama sio ukweli?
Inaonekana kwenye taswira za watu ambao wanafundisha Kiswahili kwenye nchi za nje kwamba Kenya ndio inakuwaga na product kubwa ya walimu wanaoenda kufanya kazi za kufundisha Kiswahili nje kuliko Tanzania. Tatizo ni nini?
Mimi sina takwimu, lakini naweza kusema ni sisi wa Tanzania tunafanya nini? Unajua Kiswahili ni cha kwetu, lakini tuna kienzi Kiswahili kwa kiasi gani? Kwa sababu tu tumezaliwa nacho, basi tunafikiri kitakuwepo tu. Na ni jambo ambalo linanipa wasiwasi sana mimi binafsi, kwa sababu jinsi hata hapa nyumbani lugha yetu inavyotumiwa inakufanya usikie kwamba kweli kitaendelea kuwepo au ndo kinadidimia. Na umetoa mfano mzuri sana wa nchi jirani ya Kenya ambayo wao ukitizama wamedhamiria kwamba Kiswahili watakibebea bango, watakivalia njuga kuhakikisha kinazungumzwa kiufasaha. Sasa sisi tukiendelea pengine na mwelekeo huu huu wa kukidharau Kiswahili chetu kwa sababu tumezaliwa nacho, wale wanajifunza miaka 10, miaka 20, sisi ndio tutakuwa tunakwenda kujifunza Kiswahili kwa watu kwa sababu ghafla sisi tutashangaa tunazungumza Kiswahili cha mtaani na Kiswahili ambacho kimejaa Kiingereza.
I think so too. Nadhani pia. Mimi inabidi niondoke, lakini msisahau kumwambia jamaa tuandikie pale.
Hata saini pale. Namuuliza kitu cha mwisho.
Msishuke.